Mambo manne ambayo natamani mtu angeniambia kabla sijaanza hii biashara ya kuagiza bidhaa kutoka China. My dears, ninaona ni trending kwa sasa na biashara ambayo ina trend, kila mtu anaagizisha bidhaa kutoka China. So siwezi kusema kwamba ni biashara ambayo ni mbaya au ni biashara ambayo haiwezi kukufanya wewe uwe tajiri, but hii sio biashara ambayo ukaingia ukiamini kwamba unakuwa tajiri kwa haraka. Ya, kuna swala la kwanza ambalo unapaswa kulifahamu ni kwamba kununua bidhaa ni swala lingine na kuuza bidhaa ni swala lingine. Kwa hiyo endapo utaingia kwenye hii biashara kama bado hauna wateja, basi ujue kuanguka ni rahisi sana. Utatumia gharama kubwa sana kuinvest kwa ajili ya kununua bidhaa. Kama huna wateja, basi ni vigumu kwa wewe kupata wateja. So tumia muda wako mwingi sana kujifunza ni namna gani ambavyo utaweza kukuza biashara yako, ni namna gani ambavyo unaweza kuinvest pesa yako ikaweza kukupa faida kwa haraka zaidi. Ya, swala la pili ambalo naona ni gumu na ambalo pia mimi mwenyewe niliona kwamba ni changamoto kubwa ni kuniche down. Inamaanisha kwamba ni lazima ufocus na aina moja ya biashara. Nimefanya mambo mengi tofauti, biashara nyingi tofauti, bidhaa tofauti, ya nimejaribu yote na nimeona hasara yake na faida yake. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna hasara kubwa, lakini itakuwa ni changamoto endapo utashindwa kuniche down, kuchagua kitu kimoja ambacho unaweza kustiki nacho kwa ajili ya maendeleo yako binafsi. Ya, naweza nikasema kwamba ni lazima uwe na bidhaa moja ambayo inaweza kubeba biashara yako. Just in case of anything, ni lazima usimamishe biashara ambayo itaweza kuendesha. Ya, siwezi nikasema kila siku ni Jumapili au Jumatatu, but ni huu ndo reality ya maisha, kuna kuanguka na sio jambo la kumcheka mwingine. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba maybe unahisi kwamba like siwezi kuwa kwenye position ile ama vipi, bali huu ndo ukweli wa biashara yenyewe kwamba ni lazima kuna anguko. Kwa hiyo kama umepata time, umepata nafasi ya kuweza kukuza biashara yako, basi hakikisha kwamba una save as much as you can. Kama ni mara yako ya kwanza kuniona kwenye peji yako, jina langu ni Haika na nafundisha wajasiriamali namna gani ambavyo wanaweza kuanza biashara wakiwa na mitaji midogo na kuagiza bidhaa zao kutoka China mpaka Tanzania. So hakikisha umefollow peji yangu ili uweze kuendelea kuona mafunzo mbalimbali kuhusiana na biashara.